Assalamu alaikum, habari zenu wapenzi wangu, karibuni tena katika chaneli yangu ya Fau Delicious. Leo nakwenda kuonyesha jinsi ya kupika mikate ya bolani. Please angalia mpaka mwisho ili uweze kufaidika. Kwa kuanza hapa tutaanza kuchemsha mbatata. Hizi ni mbatata nusu kilo, nimezimenya nikazikata vipande vipande. Utachemsha mpaka mbatata zako ziive kabisa. Baada ya hapo utazimwaga maji na kuzimimina katika bakuli kavu lisilo na maji, then utazimash mash, utaziponda ponda, utaziponda ponda vizuri mpaka zote zilainike. Bolani ni mikate mizuri sana, na mikate hii originali yake inatoka Afghanistan. Ni mikate ambayo inauzwa street food. Kama vile sisi Waswahili ukaenda kununua asubuhi, unakwenda kununua vitumbua, unakwenda kununua maandazi, wanauza wale mamama mtaani, basi ndo sasa wana bolani kwa Afghanistan. Baada ya hapo hapo jamani, nimetia coriander, nimeikatakata, then nikatia kitunguu maji, nimekikatakata, na hizi ni spice, nimetia uzile wa unga, pilipili ya unga na curry powder pamoja na chumvi. Ila unaweza ukaongeza spice upendazo. Nimeonja chumvi nikaona kidogo, kwa hiyo nikaongeza chumvi. Badala ya hapo sasa tunakwenda kwenye unga. Hicho ni kijiko kimoja cha chai cha baking powder, kijiko kimoja cha chai chumvi, na haya ni maji safi. Kwa hizo ndio ingredient zetu tu tutakazo tumia. Na unga ninaotumia ni unga wa ngano, nimetia vikombe 3. Vikombe nimetumia vile vya measuring cups. Lakini kama huna vikombe vile, unaweza kutumia chochote kile unachotumia kupimia unga, ama kama unakwenda kununua unga wa rejareja pia hamna shida, nunua unga wako nusu, nunua unga wako robo, vyovyote upendavyo. Utatia maji kidogodogo, usitie maji kwa pamoja, unaweza ukaurovya unga wako. Jitahidi unga usiurovye, unga wako uwe mgumu, usiurovye hata kidogo, ndio utapata mikate yako mizuri na milaini. Kurovya unga hakufanyi mikate kuwe milaini, eh? Hasa hii mikate ya kuchoma na mafuta haiwi milaini. Unga uwe mgumu ndio unapata mikate milaini. Baada ya hapo nitauweka upumzike, na maji sikutumia yote. Kwa hiyo nimetumia maji kikombe kimoja na kidogo, sikutumia yote. Nimeuacha unga wangu upumzike kwa dakika 30. Kama huna muda hata dakika 10 zinatosha. Baada ya hapo nitakata na kufanya viduara vidogo vidogo. Usifanye maduara makubwa kama ya chapati. Hivi ufanye vidogo vidogo kama hivyo tunavyoviona. Pia baada ya hapo utaviacha tena vipumzike kwa dakika 30 ama dakika 10, inategemea na muda uliokuwa nao. Baada ya hapo ukimaliza, utachukua donge moja moja, utasukuma duara jembamba kama la chapati, ila lizidi uwembamba kidogo. La chapati nene, hili lizidi uwembamba, ama kama hapo unavyoona kwenye video. Utasukuma, na baada ya kusukuma utachukua mchanganyiko wetu ule wa mwanzo ambao una mbatata, una kitunguu maji, una na coriander pamoja na spices. Utachukua utatandaza. Baada ya kutandaza utachukua, haya ni maji tu. Maji hapa yatakuwa kama gundi wakati wa kukunja mkate wetu, wakati wa kuchoma usije ukafunuka. Then baada ya kutandaza utachukua ule upande wa pili, utaeka upande wa juu. Hakikisha tayari hapa umeshateleka mafuta yako kwenye moto wa kiasi. Usiwe mkubwa, usiwe mdogo. Ukiwa mkubwa mikate itaungua, ukiwa mdogo mikate itaboba mafuta. Kwa hiyo jitahidi moto wako uwe wa kiasi. Unaweka motoni, then unaendelea kusukuma mwingine huku na kutia ule mchanganyiko wako, halafu unakwenda tena kuchoma. Ni vizuri kuchomea frying pan kuliko karai. Usichomee karai, chomea frying pan chuma. Na mafuta siyo mengi kama mafuta unachoma maandazi, maandazi ya mafuta yale, sio mengi hivyo. Mafuta tunaona yale ni mafuta ya size tu kidogo. Utapika, baada ya kuona upo tayari, Utageuza upande wa pili. Ukiwa unachoma hii kule unaendelea kusukuma. Jamani, hii mikate mizuri. Mimi nilijaribu recipe hii, nilijaribu Ramadhani iliyokwisha. Toka siku hiyo basi haipiti wiki naipika. Na ninakuhakikishia na wewe ukijaribu hii mikate, yaani utakuja kunipa feedback. Na nakuomba ukija ukiipika, ukiipenda, rudi hapo uniandikie comment, uniambie Fau Delicious, asante kwa Bolani. Thank you for Bolani. Haya, mikate yetu ipo tayari. Unaona kitu soft. Soft, mashallah, mitamu. Ala, sitaki kusema sana, sitaki kumaliza maneno, na kuomba ijaribu hii recipe. Na unapo serve, huserve hivi mizima mizima hivi, kwa sababu inakuwa mikubwa, eh? Halafu pia haipendezi. Wenyewe wanavyo serve wanaikata, wanakata kuja kuonyesha hivi inavyokatwa. Unakata hivi, halafu ndo unaweka hapo, unamwekea bwana, unawekea wageni, unawekea watoto, unajiwekea we mwenyewe. Utakula hata mitano. Yaani kama uko kwenye diet, siku ukipika Bolani utavunja diet. Jamani, asanteni sana na kwaherini. Msisahau kulike,